Usafishaji, inaonekana kuna tatizo la Bwana Kajenjere ambaye ndio anayezoa taka upande huu. Sasa tunatoa maamuzi, tunaweza kuwa maamuzi magumu. Kajenjere muondoe, mlete mwingine. Kwa hiyo jamani, oye, Kajenjere aondoke, ukae na wananchi, ufanye mkutano wao. Mkutano huo usizidi zaidi ya ile wiki nyingine. Mkae mkubaliane, namba moja utakachokubaliana, hela mnayolipa ya taka mje mahali ambapo hawa wananchi wana uwezo nayo. Tukubaliane hivi. Kwa hiyo jamani, oye, kwa hiyo atakuja, mtafanya kikao, ile kiasi mtaangalia, kwa sababu hawa wanyonge wengi hawa, hela hiyo hawana. Ukiwaona wanavaa vigodoro hivi wamechanga mwaka mzima. Hawa wanaume hawa ukiwaona hapa wamewaridhisha kina mama, wamebeba kule magunia kwa wiki nzima, hawana hizo hela. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mkae pamoja na afisa usafishaji, mkubaliane na huyo atakayekuja mwingine kwamba mtakuwa mnalipa kiasi gani. Kajenjere tutamtafutia eneo lingine, sawa? Leo tuendelee kumuunga mkono kuleta kero zenu kama hizi, kuibua yale ambayo sio mazuri, kuibua wale ambao hawaitakii mema serikali yetu, kuibua wale ambao wanakula rushwa, kuibua wale ambao ni wavivu na wafanyi kazi. Sisi kazi yetu kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ni kuja na kusikiliza hizi kero na kuzitatua, kutatua miradi mingine yote ambayo ilikuwa imebakia haijamalizika. Lengo letu itakapofika mwezi wa 12 tuwe tumemaliza miradi yote, na tutakuja tena mwezi wa 12 kuja kuona kwamba haya yote tuliyokubaliana tumeyamaliza. Hilo ndiyo lengo letu, hatutataka kubakia na kiporo. Kwa hiyo ndio maana yale yote tunayokubaliana nayo tunataka yatekelezwe, na mmeona kuna maamuzi mengine tunayatoa hapa kwa hapa ili tusibakize viporo. Jamani oye! Jamani oye! La mwisho, tarehe 24 mwezi wa 11 ni siku ya kwenda kupiga kura, kwenda kuchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa, mwenyekiti ambaye sasa na yeye anakujali wewe, mwenyekiti ambaye yuko makini, mwenyekiti ambaye anabadilisha maisha yako, mwenyekiti atakaye kuletea maendeleo, mwenyekiti atakaye kuwa na wewe wakati wa mvua na jua, mwenyekiti ambaye ukimwambia matatizo ataondoka na kwenda kukuwakilisha, mwenyekiti ambaye hata kuuliza rushwa, mwenyekiti ambaye sio mbabe. Hao ndio tunaowataka. Kwa hiyo nendeni mkatoke, mkaende mkachague viongozi makini. Hakuna wa kukuzuia. Sisi serikali tuhakikisha kwamba tunaweka ulinzi, kila mtu anatoka anaenda kupiga kura na anarudi salama. Wale ambao wanaendelea kuhamasisha watu wasiende kupiga kura, sisi tumesema kwamba tutashughulika nao, kwa sababu wananchi wana kiu ya kupata viongozi walio bora. Sasa kama kuna mtu anakudanganya, anakaa pembeni, anakuambia usiende, wewe fikiria, mtoto wako anahitaji matibabu, mtoto wako anahitaji shule, wewe unahitaji barabara, wewe unahitaji mkopo. Muulize, utanipa wewe hizo pesa? Na hawezi kukupatia. Kwa hiyo hawa mtusaidie kuwataja ili tushughulike nao. Wakina mama mjitokeze, hakuna mtu kukubabaisha. Kina baba wazee mjitokeze, na vijana mlio wengi nendeni mkachague kiongozi makini ambaye amefanya kazi vizuri katika awamu hii ya tano, awamu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Magufuli oye! Baada ya kusema hayo, wananchi, naomba niwashukuruni sana sana. Niwashukuru kamati yangu ya ulinzi na usalama, niwashukuru wataalamu, lakini niwashukuruni hasa nyinyi wananchi ambao mmeibua kero na sisi tunaenda kuzifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana. Mungu ibariki Ilala, Mungu ibariki Mnyamani, Mungu awabariki nyie wote. Asanteni sana, usiku mwema.